Ndugu za saizi?
Safi niambie.
Na unaenda huko?
Naelekea huko huko.
Ah, unaenda huko?
Ehe, huko huko.
Ah, sikiliza.
Ehe.
Unajua nini?
Ehe.
Sasa hapa kidogo, unaona?
Eh. Eh.
Ndala yangu hii hapa imeharibika hii.
Ehe.
Sasa niko naulizia kwa fundi mmoja hivi.
Kwa fundi yupo pale hivi.
Nasikia ah, ndio yule wanamuitaga nani?
Eh.
Wanamuitaga nani kweli? Eh?
Ah, kwa jina wanalomuita sijui, si mwenyeji sana lakini yupo pale hivi. Eh.
Ah, sasa ndo nilikuwa na ndala hizi hizi. Unaziona?
Aha.
Ehe, hii hapa hivi.
Ah, hapo unaweza ni dakika moja tu hapo.
Anaweza kanisaidia? Eh? Dakika moja eh?
Dakika moja tu.
Nitashukuru sana, nitashukuru sana.
Tuenze tu.
Sasa cha kufanya kama hayuko mbali, tuondoke, tuondoke.
Sio mbali, twende.
Mimi kwa majina wananiita Miuno ya Umbwa. Ndiko Miuno ya Umbwa. Sijajua wewe mwenzangu unaitwa nani?
Ah, kwa majina mimi.
Eh.
Ah, ndio hivyo wananiita J.
Ah, J. Mimi naitwa Miuno ya Umbwa Estate.
Sio Jay Melody lakini. Ah, eh.
Eh, J. Okay, sawa. Kwa hiyo ndo njia hii hapa.
Ndio hiyo eh.
Ah, usinipeleke chooni lakini.
Hamna, twende twende.
Naogopa kwenda kumwaga maji maana sikumwaga maji kabisa chooni kule. Eh, sijui kanirudisha tena nyuma huko.
Ah, ukumwaga. Ah.
Naitwa Ndikwa Miuno ya Umbwa. Okay.
Vipi babu?
Za kawaida.
Ah, salama vipi?
Kwema.
Kwema?
Salama kabisa.
Ah, salama kabisa.
Habari za uzima?
Ah, tushukuru Mungu hatujambo.
Eh.
Haya, niambieni.
Kuleta mteja bwana.
Mteja wa nini?
Viatu.
Viatu? Tangu lini umesikia mimi fundi viatu?
Ah, we kila siku fundi viatu hapo anachelewa, nataka aende kazini huyo.
Fundi, fundi, samani. Samani kidogo. Samani kidogo tusumbue, sawa?
Ndio, ndio.
Tukusumbue kidogo, sawa?
Ndio.
Kuna mimi kwanza kwa majina naitwa Miuno ya Umbwa.
Ndio.
Ndikwa Miuno ya Umbwa, sawa?
Ndio.
Nimekutana huyu hapa dogo pale hivi.
Ndio.
Kiatu changu hiki hapa kimechanika, yani kimechanika kwa wakati mgumu sana, sawa?
Ndio.
Nilikuwa naomba unisaidie ndugu yangu.
Una akili timamu?
Zipo.
Tangu lini umesikia mimi fundi viatu hapa?
Si ndio ofisi yako hiyo?
Hii? Hii ofisi yangu hii? Oya sikia.
Kwa hiyo dogo tumedanganyana.
Nimekuja kunichenchia eh.
Huyu ndiye fundi huyu.
Yaani hapa mmenikuta mimi fundi hapa mmenikuta nasikiliza muziki hapa.
Oya. Oya, fundi wako huyu hapo.
Sasa mbona siwaelewi sasa? Mbona siwaelewi?
Oya bwana, tusiharibiane siku ndugu yangu, tusiharibiane siku.
Eh? Mbona siwaelewi? Eh?
Kabisa.
Kwa hiyo unataka kuniambia huyu dogo kanidanganya, kanidanganya.
We pita hivi ndugu yangu. Ah, kakudanganya, yaani kama kakuingiza cha kike, pita hivi ndugu yangu.
Eh? Kwa sikiliza mwanangu, kama ni fundi nisaidie, nisaidie.
Ndugu yangu sio fundi, pita hivi.
Ngoja ngoja.
Eh?
Vipi?
Poa.
Sorry mwanangu, niambie. Ah, Ramso mwanangu, nashangaa jamaa wanakuja kunipigia kelele kibao hapa, mimi fundi viatu tangu lini aisee?
Unajua mimi nimepishana hapo na basikeli sasa.
Eh.
Sasa kwa sababu kwa anakuja huku.
Wanakuja hapa wananipigia kelele shazi dingi, nimekaa hapa yani nimetoka kula vyangu yani wananipigia kelele hapa.
Wako mbona fundi viatu?
Wananiambia fundi viatu aisee.
Hawaumwi hao kweli?
Naona wana
Lamso, Lamso, unasikia Lamso?
Eh.
Mimi naitwa Miuno ya Umbwa. Sawa?
Nini?
Miuno ya Umbwa. Nimekutana na kadogo kule hivi, sawa? Au kadogo bana kamenielekeza na kamenileta mpaka kwa huyu hapa kabisa, huyu hapa.
Yeah.
Huyu hapa. Lakini sasa hivi anakataa sio fundi. Alafu kadogo kamenitelekeza kameondoka. Eh?
Sikia blaza, nikwambie kitu.
Eh.
Wewe blaza wangu, sawa?
Ndio.
Huyu nini?
Brother.
Huyu sio fundi viatu. Sawa ndo maskani yake. Unaona ile redio hii? Ndio mde nawe? Akaba anasikiliza redio. Huyo dogo mfuate, umuulize vizuri.
Eh.
Kwa fundi viatu wapi? Au mwambie hivi, nipeleke kwa mjeshi fundi viatu.
Ah, kwa hiyo kwa mjeshi.
Eh.
Ah, kwa hiyo fundi viatu ni mjeshi, si ndio?
Eh, mjeshi. Mwambie akupeleke kwake.
Ah. Alo, dogo dogo.
Afu kale makofi vizuri.
Dogo dogo kani, yani dogo kama ameniiba kabisa dogo.
Safari njema.
yaani wewe tu ndugu.
Mwenzenu jamani, imenijia ndoto ndoto, na hii ni mara ya pili.
Oya, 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 Konde Gang. What's up boy?
Vipi niambie? Poa.
24/7.
Ah, safi bwana.
Sema nini mwana? Mbie askari wangu.
Poa, niambie. Safi za siku mbili tatu hizo.
Ile ile sana.
Mambo yanaenda.
Naona mwanangu ile shtua kidogo nini?
Ah, nagongea na kibaridi hiki.
Au sio?
Babu ndo hivyo.
Da, hali ya hewa si unajua mwanangu mazingira yalivyoenda Kongo sasa hivi.
Na unagonga vipi?
Ah, mwanangu sema ile kidogo nimetoka kushtua, si unajua nimetoka kushtua sasa ile kipiga hii inakuwa kidogo.
Ah. Ah, sema nini bwana?
Ya, we.
Hamna noma, japo ugonge na wewe au vipi?
Hamna noma, au sio? Fresh mwanangu, siwazi wala nini.
Hamna noma basi.
Hapa yenyewe kutokana na ile sana. Itakuwa baridi, si unajua kimazingira.
Samani sana ndugu yangu, samani, sawa?
Mhm.
Samani sana, samani sana.
Ndio.
Maana dogo yule amenipoteza, sawa? Kwanza samani sana.
Ndio.
Mimi wananiita Miuno ya Umbwa.
Ndio.
Ushawahi kunisikia hapa?
Ah, huu mtaa sijakusikia bwana.
Okay.
Ndio.
Sawa. Mimi nikwage niondoke hivi, sawa?
Ndio.
Akipatikana fundi yoyote kule mbele mbele kule, basi huyo huyo.
Ndio. Yaani wewe hajakusaidia, pita hivi, ulizia hizo nyumba za hapo mbele hapo.
Eh. Ndio.
Ehe, huo mtaa hapo ukosi fundi viatu, lakini mimi nimetoka zangu ndani kupumzika.
Eh.
Sawa sawa.
Ehe.
Hata hivyo tulivyokuona hapa hivi, ulikuwa umelala ndugu yangu, umechoka sana.
Ndio. Ndio.
Samani sana ndugu yangu, samani, samani sana.
Sawa sawa, nimeona ndani kuna joto kidogo nikasema nije nipumzike.
Samani, samani sana.
Ndio.
Kwa hiyo wewe endelea kupumzika, mimi naondoka ndugu yangu.
We nenda tu, nenda wala usiwaze. Mudi tu saa hizi. Ah, niende zangu nikapumzike tu kwanza. Watu wananipigia.
Yala, lakini unajua vipi?
Za saizi jamani?
Ndio siku zote.
Za saizi?
Oda fresh.
Wewe vipi?
Oh, samanini ndugu yangu, samanini. Samanini.
Vipi?
Samanini. Wewe ndo naitwa nani?
Kwa kwanza wewe.
Kwema lakini.
Kwani kuna nini kwani mbona sielewi?
Yaani tuseme tu kichwa cha habari ni Ndala. Kuna dogo kaniuza kule hivi. Alafu nimekutana na mwingine tena alikuwa amesinzia pale. Akanielekeza kwamba mitaa hii hapa hivi kuna fundi.
Umetokea wapi kwanza?
Mimi nimetokea Gangalao pale, Gangalao pale.
Oya, sikiliza bro, sasa nikwambie kitu. Huu mtaa mtu boya boya tu hawezi kuingia kiurahisi kivile vile, yani unavyofikiria wewe.
Boya boya tena, boya boya kivipi sasa?
Umesikia? Sikiliza babu, mimi nikwambie kitu, nasikia?
Au hunijui mimi naitwa Miuno ya Umbwa.
Unatuvurugia mada hapa.
Tulia, tulia, hebu tulia kwanza.
Unatuvurugia mada bwana.
Hebu muache kwanza ajielezee. Hebu sema mwanangu, unataka nini mwanangu? Hebu sema.
Ehe, bora yako ndugu yangu, bora yako. Mimi nilikuwa nataka msaada tu wa kushonewa hapa, maana nimeelekezwa kuna kakijue kijue hapo hivi kwaga wanashona shona nini viatu pale. Nilikuwa nataka msaada tu nishonewe viatu hapa ndugu yangu. Saidieni, saidieni ndugu yangu.
Kwa familia.
Naam.
Wewe unamuelewa huyo familia?
Ah, yani hata mwanzo nini nimemwambia toka mwanzo, bange kutoka mapema.
Kwa mwanangu wewe umetoka huko ulikotoka mwanangu, au sio?
Sikiliza. Kwani shida nini tena? Shida nini?
Wewe umetoka huko mwanangu ulikotoka huko, unaona kitai hichi hapa hichi kitachota hichi mwanangu.
Oya.
Maboya maboya hapiti mwanangu.
Afutike hapa mara moja babu.
Kwani hapa fundi nani? Ni huyu au wewe?
Wewe unaonaje bwana?
Ah, babu wewe unatuchangaa mbona?
Wewe unaonaje mwanangu unakuja kuingilia mazingira ya story.
Hebu ondoka basi. Ondoka. Ondoka.
Oh, jichenge basi.
Kwani